Ufike kwenye kile kilele, ujiachie, useme Bwana wewe ni kila kitu kwangu. Akili zinakwambia ulivyopigika hivi, ulivyo mgonjwa hivi, unajua magonjwa ulionayo hayajulikani. Unawezaje kumwabudu Mungu saa hii? Huyo Mungu unayesema ni mkuu yuko wapi? Unamkumbuka Gideon alivyoshindwa kumpa Mungu ibada? Anauliza, yuko wapi Mungu wa baba zetu? Kama Mungu yuko pamoja nasi, mbona tunateseka? Mbona jamii yetu inateswa? Mbona unaangalia watoto wako, unaangalia jamii yako, ndio watu wa mwisho, ndio watu wanaoshindwa, ndio watu waliovurugikiwa. Hauwezi kumpa Mungu ibada katika mazingira hayo. Unahitaji kwenda kwenye mawazo ya Mungu, unahitaji kuvaa kitu kingine, unahitaji kuyasahau hayo yote na ukalitizama neno la Mungu na ukaingia kwenye mawazo ya Mungu. Waliwezaje Paulo na Sila wakasifu katika shida ile? Waliwezaje? Haya, tufanye hivi, wako gerezani, tufanye hivi, mambo yako ni magumu, tufanye hivi, huwezi kila kitu, tufanye hivi, haujakaa vizuri kila mahali, tufanye hivi, hali ya maisha yako ni sawa na wale walio kwenye chumba cha ndani, umefungwa miguu yako, huna hatua katika mambo yako, na umeamua ulie, hauna ibada na Mungu. Jaribu kufikiri nini kingetokea. Paulo na Sila wangegoma kumsifu Mungu. Hivi unaweza ukaniambia Mungu angefanya tu anavyoweza? Unajua ni tofauti. Petro alipokuwa gerezani aliombewa, si mnakumbuka? Akatumwa malaika, mnakumbuka? Paulo na Sila hakuna mtu aliyewaombea. Wao wenyewe waliamua kumsifu Mungu na kuomba wakiwa gerezani. Fikiria hivi, wangeamua kunyamaza. Gereza lile lile ambalo Yakobo alifungwa akauawa, ndio gereza lile lile ambalo Petro alifungwa watu akaomba akatoka. Ndio gereza lile lile Paulo na Sila walifungwa wakamsifu Mungu wakatoka. Amua, unakuwa Yakobo, unakuwa Petro usubiri maombi ya wengine, unakuwa Paulo na Sila umwabudu Mungu na kumsifu Bwana. Ile kwamba umefia kwenye umaskini na ukasema hakuna mpenyo, sio kweli. Ile kwamba umefia kwenye hali yako ya sasa ukapigika kwenye hiyo ndoa na ukatangaza hakuna mpenyo, it's not true, sio kweli. Ile kwamba uko mahali fulani ni kwenye kifungo cha ndani na hauoni mpenyo na unajaribu kulia, unatupa mikono, unatupia lawama watu, unajivuruga hivi, unasema ni mke wangu, ni mme wangu, ni watoto wangu, ni nchi yangu, ni fulani, haiwezi kuleta matokeo. Nao wangelaumu usiku kucha na kesho wangekuta wananing'inia. Hatujui waliingia saa ngapi, lakini ni muda walioamua kusifu, kuomba, gereza lilifunguka. Wangeamua saa 6 lingefunguka, wangeamua mchana lingefunguka. Wamesubiri usiku wa manane. Hatujui mwanzoni walikuwa wanajadiliana kitu gani mpaka wakafikia maamuzi. Haijalishi maumivu ulionayo, umedumu nayo kwa muda gani, yamekula maisha yako kwa muda gani. Inawezekana ziko njia za maisha ulizoziamini, umesubiri njia unazozizoea. Kama unaona hakuna majibu, msifu Mungu, mwabudu Mungu. Haleluya,